Bana, hamasa za Simba, hamasa za ubaya ubwela, unaweza kuzungumzia katika maneno ya namna gani?
Eh bwana, wanasema ugali moto, mboga moto, bakuli ya bati. Yaani ubaya ubwela umekuja kipindi ambacho kweli, yani ubaya ubwela tumepitia magumu ya misimu miwili mitatu, ila ukisema ubaya ubwela ni kwamba tunarudi kwamba ubaya ubwela, yani liwalo na liwe. Kwa hiyo ubaya ubwela mimi ninavyojua ni kurudi kwa nguvu moja, ni kwamba hata kama unahisi kuna sehemu ulikuwa unafeli, unarudi kwa nguvu zote bwana, liwalo na liwe, huku ukiwa umejiandaa. Kwa hiyo tumejiandaa na msimu unaokuja, tumejiandaa kwa kila kitu ndani na nje ya uwanja.
Hamasa za Simba zimeanza, lakini pia wachezaji wa Simba wako katika ile mji wa Ismailia kule wakizidi kujiandaa vilivyo. Unaona katika msimu ujao kwa namna ambavyo usajili wa Simba umeweza kufanyika, Simba itakuwa ni timu tishio kwa namna gani?
Itakuwa ni timu tishio kwa sababu usajili kwanza, unaangalia usajili wa vipi? Usajili umezingatia kila mchezaji aliyetoka kwenye taifa lake. Wengi wametoka kugombea tuzo, wengine wametoka wakiwa wafungaji bora, wengine wametoka wakiwa wachezaji bora, na wengi asilimia kubwa wako kwenye timu za taifa, na ni timu mataifa ambayo sio mataifa oyaoya kwenye mpira wa Afrika. Kwa maana hiyo, mimi naamini Simba inaweza kuwa Real Madrid ya Tanzania, Bayern Munich ya Tanzania, Manchester City ya Tanzania.
Kwa pale Simba, namna ambavyo usajili umeweza kufanyika, ni mchezaji gani ambaye wewe unatamani umuone katika siku ya Simba Day?
Yaani wachezaji wote, kwa sababu wachezaji wote kila usajili ambao tunaona welcome, wachezaji wote wako vizuri. Japo mimi kuna mchezaji ambaye tangu naenda Ndola pale Zambia kucheza na Power Dynamo, kuna mchezaji anaitwa Joshua Mutale Budo. Nilikuwa napenda sana kumuona Budo, na bahati nzuri Mungu amejalia Budo amekuja Simba, na naamini amekuja akiwa na makali yake, kwa sababu ni alifanya vizuri msimu ambao umeenda kumalizika, na sasa hivi pia yuko kwenye vinyang'anyiro vya tuzo pale Zambia. Kwa hiyo yote kwa yote, wachezaji wote waliosajiliwa Simba, kila mmoja anatamani kumuona akicheza. Kwa hiyo naomba na namwombea kocha awe na rotation nzuri ya kutumia kila aina mchezaji ambaye amesajiliwa pale.
Joshua Mutale, huyu ni mchezaji ambaye Ahmed Ally anamuita ni SGR, na leo hii taarifa ya hamasa ya Simba imeweza kufanyika katika kituo hiki cha SGR. Unadhani kuna siri ya aina gani hapa katikati kati ya Joshua Mutale na SGR zenyewe?
Yaani unajua Ahmed Ally mara nyingi akiongea huwa anamaanisha. Yule Joshua Mutale nimekuambia katika mechi ambazo nimemshuhudia, achana na hizi za kuangalia kwenye YouTube, mechi za kumuona kabisa nimemshuhudia mechi tatu. Mechi waliokuja tukacheza nao Simba Day ya 2023, mechi ambayo tumecheza nao Champions League pale Ndola Zambia ambapo na mimi nilikuwepo, nilimshuhudia uwanjani, na mechi ambayo tulicheza mechi ya marudiano Chamanzi. Ni mchezaji ambaye ni fundi ambaye unaweza kukutengenezea matokeo muda wowote, ni fundi ambaye anafanya mpira anavyotaka, ni fundi ambaye anakupa burudani wewe kama shabiki nje ya uwanja. Kwa hiyo mimi naamini Ahmed Ally anasema ni SGR yule mchezaji, mimi naweza kusema hivyo kwa sababu kasi yake uwanjani na umri ni vitu ambavyo hata Ahmed Ally alivyoongea vile alimaanisha.
Alimaanisha kabisa. Sasa kwa usajili ambao umeweza kufanyika katika kikosi cha Simba, lakini pia tunajua mchezo wa kwanza, mchezo wa ushindani, mchezo ambao utakwenda kuamua ni nani ambaye atakuwa mwanafainali wa ngao ya jamii mwaka 2024-2025 ni dhidi ya Young Africans, watani wenu wa jadi hawa. Unaiona hiyo mechi itakuwa ni mechi ngumu kwa namna gani, au mechi rahisi kwa namna gani kwa upande wenu?
Siwezi kusema ngumu, ila siwezi kusema rahisi, kwa sababu mechi za dabi mara nyingi huwa zimekuwa hazihukumiwi kwenye magazeti, hazihukumiwi kwenye kuzichambua. Mara nyingi huwa zinahukumiwa zikiwa zishachezwa. Mara nyingi Simba na Yanga wanakuwa hata mmoja awe dhaifu, mwingine awe bora kiuchumi au kiuchezaji uwanjani, haimaanishi kwamba unaweza ukamfunga mwenzio. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba kwa Simba kutokana na matokeo yametokea hivi juzi kati hapa, naamini kabisa hiyo mechi inaweza kuwa nzuri kwa Simba kwa sababu tunaingia hiyo tunaita unyama ubaya ubwela, kwa sababu tumepitia magumu mengi, matokeo ambayo mengine hatuwezi kuyaongelea sana kwa sababu yaliyopita yamepita, ila ni mechi ambayo itaenda kuwa mechi ya ushindani, ni mechi ambayo inaenda kurudisha nyoyo za wanasimba ambao walikuwa wamevunjika, kwa sababu mimi kama mimi ukiniuliza, sijawahi kuvunjika moyo na Simba kwa sababu huwa naamini mpira una vipindi. Kwa hiyo hiyo mechi ya tarehe 8 watu wanaenda kuiona Simba yao mpya na wanaenda kuona usajili uliofanywa ulikuwa ni usajili wa aina gani, kwa sababu pia tumemuona mwekezaji Ndiye anasimamia zoezi zima la usajili, kitu ambacho kinaamsha hali kwamba yeye mwenyewe ni shabiki wa Simba, hawezi akarudia makosa ambayo yalitokea nyuma.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wanaisubiri kwa hamu siku ya Simba Day.
Neno langu la mwisho kwa mashabiki niwaambie kwamba wakumbuke Simba tuna utaratibu mmoja kwenye ishu za Simba Day. Huwa tuna kawaida kuvunja rekodi ambazo tunajiwekea wenyewe. Toka mwaka 2019 mpaka 2023 tumekuwa tukijaza uwanja kabla mpaka 2023 nakumbuka tulijaza uwanja kabla ya siku 3. Sasa hii ni watahadharishi, uwanja unajaa kabla ya siku 5. Tiketi leo zimetangazwa, ziko mtandaoni. Mwenye kununua tiketi ya